Kulingana na juhudi zake binafsi, mkurugenzi wa WOWOSA Tanzania Bi Margaret Swai alifunga safari hadi kwa waganga wa jadi maarufu kama waganga wa tiba, kwani wamekuwa wakihusishwa sana na vitendo vya kikatili kwa watu wenye ualbino nchini.
Kwa jina naitwa Margaret Swai, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa WOWOSA, watu wote ni sawa.
Hakika wewe ni jemedari Watanzania, tukupe nini hasa? Ila mimi ninakupa hongera sana Bi Margaret Swai. Mimi ni Moses Ngaitulo. Tunapoangalia juhudi zinazofanywa katika kuhakikisha haki na usawa kwa watu wenye albino nchini Tanzania, hatuwezi kupuuza mchango mkubwa unaofanywa na Bi Margaret Swai, mkurugenzi wa WOWOSA Tanzania, yaani watu wote ni sawa. Kwa moyo wa dhati na ujasiri wa hali ya juu, Bi Margaret Swai amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba watu wenye ualbino wanashirikishwa na kushiriki kikamilifu katika nyanja zote za kijamii, hususan elimu, uchumi na siasa. Fauka na hayo, ni matamanio makubwa kwake Bi Margaret Swai ni kuona jamii na taifa kwa ujumla wanakuwa na mtazamo chanya juu ya kundi hili la watu wenye albino nchini Tanzania na kuepukana na mila na desturi potofu juu ya watu wenye albino. Hakika kundi hili la watu wenye albino nchini Tanzania sasa limepata mtetezi shujaa na mwarobaini wa majibu na maswali yote, sio mwingine ni jemedari Bi Margaret Swai, mwamba wa kaskazini. Hakika wewe ni mtu na nusu. Katika dunia yenye changamoto nyingi, watu wenye ualbino wanakutana na matatizo mengi ambayo yanahitaji juhudi za ziada. Bi Margaret Swai amekuwa mwamba na kiongozi thabiti katika kutetea haki na maslahi ya watu wenye albino. Hakika wewe ni mtu na nusu. Kwa juhudi zake zisizo na kifani, amekuwa chachu ya mabadiliko katika maisha ya watu wenye albino, huku akiwapa matumaini, akiwapa fursa mpya, akiwapa imani tena. Hakika wewe ni mtu na nusu. Katika nyanja zote za kijamii juu ya watu wenye albino, Bi Margaret Swai amefanikiwa kuleta mwamko juu ya umuhimu wa kuwajali na kuwathamini watu wenye albino kupitia mikutano na washa mbalimbali. Ametoa elimu kwa jamii kuhusu changamoto wanazokabiliana nazo na umuhimu wa kuondoa unyanyapaa, ukatili na mauaji. Kulingana na juhudi zake binafsi, mkurugenzi wa WOWOSA Tanzania Bi Margaret Swai aliamua kukaa na kufikiri juu ya chanzo cha vitendo vya kikatili kwa watu wenye albino visivyoisha nchini, ambapo alifunga safari hadi kwa waganga wa jadi maarufu kama waganga wa tiba, kwani wamekuwa wakihusishwa sana na vitendo vya kikatili kwa watu wenye ualbino nchini. Sanjari na hilo, alifika katika migodi mbalimbali kukutana na wachimbaji. Hii yote ni kujua tu kwa nini, kwa nini, kwa nini vitendo vya kikatili vinafanyika juu ya watu wenye albino. Hakika nasema Bi Margaret Swai ni mtu na nusu. Katika siasa, Bi Margaret Swai amekuwa sauti ya watu wenye ualbino, akiwasilisha maslahi yao na kuhakikisha wanapata nafasi sawa katika uongozi na maamuzi. Elimu ni msingi wa maisha, elimu ni ufunguo wa maisha, lakini pia elimu ni msingi muhimu wa maendeleo ya jamii yoyote ile. Bi Margaret Swai, mkurugenzi wa WOWOSA Tanzania, ametambua hili kwa kuhakikisha watoto wenye ualbino wanapata fursa sawa za kielimu kama watoto wengine. Amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha wazazi na walezi wenye watoto wenye ualbino wanawapeleka watoto hao mashuleni, kwani ni watoto kama watoto wengine, wana haki sawa kama ilivyo wengine. Zaidi, amehakikisha mazingira ya shule yanakuwa salama na rafiki kwa watu wenye ualbino kupitia misaada mbalimbali. Hakika Bi Margaret Swai, wewe ni shujaa na mwarobaini kwa walioshindikana juu ya watu wenye ualbino.
Mimi nasema wewe ni jemedari. Kwa kumalizia, juhudi za mkurugenzi wa WOWOSA Bi Margaret Swai katika kuhakikisha watu wenye ualbino wanashirikishwa na kushiriki kikamilifu katika nyanja zote za kijamii, hususan elimu, uchumi na siasa. Hakika pongezi unastahili. Heko Bi Margaret Swai. Sana zaidi, umekuwa daraja la wengi wenye ualbino, hata waliokwisha jikatia tamaa. Kupitia wewe wamerudisha tumaini, wamerudisha imani tena. Hakika wewe ni kiongozi. Wewe ni mfano mzuri wa kuigwa, kwani umeonyesha nia thabiti ya kujitolea. Inawezekana kubadilisha maisha ya watu wengine na kuleta mtazamo chanya, fikra tunduizi na fikra jazanda katika jamii na taifa kwa ujumla. Tunampongeza kwa nia dhati Bi Margaret Swai kwa kazi nzuri na tunamtakia mafanikio zaidi katika juhudi zake za kuboresha maisha ya watu wenye ualbino nchini. Hakika wewe ni kiongozi. Mimi ni Moses Ngaitulo.